Nafasi hii kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge kumshukuru sana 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 Mufti Mkuu wa Tanzania kwa kazi kubwa ambayo amekuwa akiifanya ndani ya nchi yetu. Tunatambua ya kwamba ni kiongozi wetu wa dini, amekuwa ni kiongozi wa mfano kuhakikisha anaendelea kugusa pale hapa anapoendelea kugusa. Ni hivi juzi tu tulivyopata janga hili, ilikuwa ni tarehe 8, na sisi kama ofisi ya mbunge, Mheshimiwa mbunge aliweza kututuma hapa tarehe 8, lakini pia tarehe 12 tuliweza kurejea maeneo haya ili kuja kutoa mahitaji mbalimbali. Na niseme tu ndugu zangu, Mheshimiwa mbunge siku hiyo aliridhia akatoa mitungi 50 kwa wahanga wote 50 wa eneo hili. Tulitoa magodoro 50 kwa wahanga wote 50, lakini pia tulikabidhi blanketi kwa wahanga wote 50, lakini pia tulikwenda kukabidhi kanga kwa wahanga wote 50. Lakini pia siku tukikabidhi hapa, moja ya salamu niliyoiwasilisha nilichokisema, nilisema Mheshimiwa mbunge anaendelea kupambana kutafuta wadau, lakini pia kutafuta washirika mbalimbali watakaotusaidia kuhakikisha wananchi wetu wa Bezi ambao wamepata majanga haya wanaendelea kupata chochote. Na hivyo ikampendeza kwa mahusiano mazuri alionayo Mheshimiwa mbunge kulingana na uongozi wake uliotukuka, basi akamfikia mufti wetu, na mufti wetu kwa haraka zaidi akawa ameridhia kuja kumuunga mkono Mheshimiwa mbunge kuhakikisha wananchi wetu wa eneo hili la Bezi wanaendelea kupata msaada. Kwa hiyo mimi sitakuwa na mengi zaidi, tufikishie salamu nyingi kwa mufti, lakini pia watu wetu walioweza kugusa pale ambapo wananchi wetu wa eneo hili la Bezi wanaendelea kupata msaada kulingana na yale yaliyowakuta.
Tumekutana na changamoto ya kuungua kwa moto katika nyumba hizi ambazo wananchi walikuwa wakipata makazi na malazi katika eneo hili. Kiongozi wa msafara kwa niaba ya Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Alhaji Dr. Abubakar bin Zubeiri, sisi kama serikali ya wilaya yetu ya Ilemela kwa kweli tunawashukuruni sana kwa moyo wenu wa utayari baada ya kufikiwa na Mheshimiwa mbunge wa jimbo letu la Ilemela kuona namna gani ambavyo tunaweza tukawasaidia wenzetu ambao walikutwa na changamoto hii ya kuunguliwa na moto katika nyumba yao. Nanyi kwa utayari ule ule, kwa moyo wa kuwasaidia wengine, mkaamua sasa kutoa sadaka hii ili wenzetu waweze kupata mahitaji. Serikali tayari ilishaanza kufanya ufuatiliaji na tumekuja hapa hata Jumatatu tarehe 13 tulikuwa hapa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya kuja kuona namna ambavyo wenzetu hao wamepata changamoto hiyo na namna ambavyo serikali itaendelea kuratibu masuala ya maafa na kupata unafuu kwenye changamoto ile ambayo wenzetu wameipata. Kwa ninyi sasa mmekuja kututia nguvu kubwa sana, na tunaomba utufikishie salamu hizi kwa Mufti ya kwamba wananchi wa kata ya Kayenze na kwa mahususi kabisa mtaa wetu wa Bezi wanaendelea kupokea sadaka hii kwa moyo mkubwa sana na moyo wa shukrani, maana mmewashika mkono. Tunajua baada ya kutokea majanga haya hatuwezi tukarudisha kila kitu kwa wakati mmoja na maisha yakarudi vile vile kama yalivyokuwa pale awali kwa wakati mmoja, lakini kwa hatua mbalimbali tumeendelea kufanya hivyo, nanyi sasa mmekuja kwa ajili ya kuwapatia mahitaji. Kwa hiyo tunawashukuruni sana, na pale ambapo mmetoa mkapunguza katika yale ya kwenu, sisi tunaamini Mwenyezi Mungu ataendelea kuwabariki na kuwalipa kwa sadaka hii ambayo mnatoa kwa ndugu zetu hawa. Kwa hiyo tunawatakia kila laheri, na jueni kabisa ya kwamba ofisi ya mkuu wa wilaya kwa niaba yake Mheshimiwa Hassan Elias Masala, sisi tuliwapokea tangu asubuhi, tumekuja hapa na tupo tayari kwa niaba ya serikali kuyapokea haya ambayo mmekuja nayo, na tunaamini kama walivyoeleza na wengine, watu wataendelea kuja kuwashika mkono.
Ndugu zangu, awali yote sisi tumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye ametupa sisi uhai na uzima. Tumepata madhara haya ya janga la moto, lakini tuko wazima. Hii jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, moyo wake unamilikiwa na Allah. Huyo Mwenyezi Mungu ndo anamiliki moyo wake. Alipopata taarifa kutoka kwa Mheshimiwa mbunge wa eneo hili kwamba kuna janga hili limetokea, huyo Mwenyezi Mungu huyo ambaye anatupenda sisi ndo katia katika moyo wake kwamba asaidie. Na baada ya hapo Moja kwa moja akanitafuta mimi mkurugenzi wake wa dawa na tablighi kwa ajili ya kutekeleza huo msaada. Asiyemshukuru mwanadamu anayemwona anamfanyia hawezi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ukimsaidia Muislamu mmoja shida yake, Mwenyezi Mungu anakusaidia mashida 73. Shida moja hapa duniani anakuondolea na shida 72 huko akhera. Lakini sisi katika nchi yetu tunaishi kwa amani na kwa upendo. Sasa hii kazi hii hatufanyi kwa Waislamu peke yake, tunafanya kwa wote. Ndio maana mnatukuta sisi leo tuko hapa katika kuhudumia jamii. Leo tungekuwa tunachagua au tunabagua, basi tuliletewa orodha sisi. Tuliletewa orodha sisi waya wahanga, na mpaka majina yao mpaka dini yao. Sasa katika majina unaona, lakini katika dini unaona kabisa pale huyu Mkristo, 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 40 na kitu katika 50. Lakini tukasema hapana, ni binadamu ndugu zetu hawa kutoka kwa mama yetu na baba yetu Adam na Hawa. Kwa hiyo hawa sisi tutaenda kuwasaidia. Hii ndio huduma kwa jamii.
Kwa jina naitwa Joyce Anthony Misokia. Napenda kumshukuru Mama Samia na mbunge wetu Angelina Mabula kwa kutuletea msaada sisi wahanga wa moto. Nashukuru sana kwa sababu tumeunguliwa vitu vyote vya ndani, kwenye biashara hapo tumezulika. Wahanga tuko wengi, ila tunashukuru sana kwa msaada waliotupa.
Mnajisikiaje hasa kuona mheshimiwa mbunge anakuwa karibu yenu kwenye majanga kama haya?
Tunajisikia faraja sana kwa sababu mwenye matatizo huwa analia na wakwao, na yeye amelia na sisi. Tunamshukuru sana.
Nini pengine ambacho mnamwahidi kama mheshimiwa mbunge ambaye ni kiongozi wenu?
Tunaomba kwa mheshimiwa mbunge na viongozi wote wanapoangalia taarifa hii ya habari na kuangalia tukio lililotokea, tunaomba tuunge mkono sisi wahanga wa janga la moto, sababu tumepoteza makazi, biashara pia tumeathirika. Tunaomba tusaidie.
Anaitwa Thabiti Kazimiri Wakala, ni mwenyeji wa hapa Bezi. Hivyo basi, kutokana na msaada aliotupa mbunge wetu wa jimbo la Ilemela ndugu Angelina Mabula, tunapenda kuushukuru sana, pamoja na uongozi wa taifa ambaye ni Samia Suluhu Hassan kwa kuungana na mbunge wetu. Hivyo tunashukuru sana na tumefarijika, japo tumepata matukio ya moto, maana hapo nyuma yamejitokeza matukio mengi sana, lakini kwa msaada huu umekuwa ni mfano bora na ni mfano wa kuigwa. Hivyo basi nilikuwa naomba kwa changamoto tulizonazo zingine, Rais pamoja na mbunge wetu waendelee kutuunga mkono, na vile tunavyokuwa tunapatwa na tatizo la moto kama hili, basi tunawaomba wasituchoke, wawe karibu na sisi, maana tumetambua uwepo wao kwetu ni kitu muhimu sana. Watu tulikuwa hatuna makazi, magodoro yameletwa kwa ajili ya kutustiri sehemu ya kulala. Watu tuliunguliwa vyakula, lakini pamoja leo hii watu tumepata vyakula vya kutukizi mahitaji.